Juma Lokole ameweza kutufichulia ukweli mwingine mzito kuhusiana na Chief Godlove na sakata la kwake Pipijojo. Kumbe inasemekana kwamba moja ya tukio ambalo limeweza kutokea, sababu kubwa alikuwa ni Pipijojo, ijapokuwa maelekezo yote alikuwa nayo yeye mwenyewe Chief Godlove. Kuna moja tukio ambalo Juma Lokole ameweza kutusanua kwamba limemkuta Chief Godlove, ikiwa ni adhabu ambayo yeye alikuwa amepewa kutokana na kile ambacho ameweza kukifanya Pipijojo. Sasa before sija kuweka wazi kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole ameweza kukiandika kuhusiana na ukweli wa hiki ambacho aliweza kukifanya Chief Godlove, naomba nikukumbushe muda wangu, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment hapo utakuja kuniachia maoni yako. Inawezekana ni moja ya watu ambao mkawa mmeshtushwa na hiki ambacho kimeweza kutokea, Pipijojo kwanza kumuonea huruma na vitu kama hivyo, lakini pia hili ambalo limeweza kumkuta Chief Godlove. Sasa bonyeza neno subscribe, alafu baada ya hapo utakuja kuniachia comment yako. Tulikuwa tunafahamu na kuhusiana na kwamba tayari Pipijojo ameshapewa mkono wa kwaheri, yani ameshapewa thank you baada ya Chief Godlove kuweza kuandika barua na kuiposti pia kwamba Chief Lot Music imeshaacha kumanage msanii Pipijojo. Cha kushangaza zaidi ni kwamba pale YouTube kuna baadhi ya nyimbo za kutoka kwa Pipijojo zimeweza kuondolewa kutoka kwenye channel ya Pipijojo, na ukienda YouTube pale utakuta kuna nyimbo mbili tu, ambayo nyimbo ya kwanza ni Chakacha official video I think, pamoja na ile nyimbo ambayo aliimba Country Boy Pipijojo, I think inaitwa With You, ndio nyimbo pekee ambazo zimeweza kubakia pale kwenye YouTube channel ya Pipijojo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kuna nini hasa ambacho kinaendelea, mbona kama imekuwa ghafla sana, lakini pia haionekani kuwa na uzito kiasi hicho. Watu wakajua maybe ni kiki na vitu kama hivyo. Juma Lokole ameweza kuja kutusanua. Tunafahamu huyu ni mbea sana, so kuna story ambazo anatoaga huaga anapata code kutoka kwa watu ambao wapo karibu na vyanzo ambavyo yeye anaviamini. Amekuja kutusanua kusema kwamba Chief Godlove bwana ameponzwa na Pipijojo na ndio sababu ambayo imemfanya yeye akaweza kutumikia adhabu ya kile ambacho ameweza kufanywa na wakubwa wake. Na kitu ambacho Chief Godlove amini aliweza kuponzwa na Pipijojo ni chanzo cha amini sakata la Pipijojo kushindwa kufanya kile ambacho alikuwa ameelezwa na Chief Godlove, kwa maana kuweza kufanya mapenzi, kusex na nyoka. Ijapokuwa inasemekana kwamba kuna mengi zaidi ambayo alikuwa amepewa, lakini moja ya sakata kubwa ambalo linaonekana limemuingiza Chief Godlove katika hatari kubwa ya kufikia hatua kama ile ambayo tumeweza kuona amefanya ni swala la Pipijojo kugoma kwa muda mrefu sana kuweza kufanya mapenzi ama kufanya ngono na nyoka wale ambao tulikuwa tunaona anawashika. Sasa na nilikuwa ni moja ya sharti ambalo Chief Godlove alikuwa amepewa kwamba ili mwisho wa siku msanii wake aweze kuprosper, yani aweze kukua na kuonekana msanii mkubwa zaidi, basi ilitakiwa aweze kutimiza hilo sharti, na lilikuwa ni sharti ambalo halina excuse. So kilivyotokea, inasemekana kwamba ndilo ambalo limeweza kumferisha Chief Godlove na kumuingiza katika mtego kiasi kwamba adhabu anaitumikia Chief Godlove na wakubwa zake. Sasa picha linaanza pale ambapo inatajwa kuwa hiyo adhabu sio adhabu ya kawaida, yani kiufupi ni kwamba huenda jamaa akageuzwa kuwa papai na mwisho wa siku mambo yakaenda kama hivyo, kitu ambacho ni hatari zaidi, lakini ndio hivyo tena mambo yalivyo kama hivyo. Sasa Chief Godlove akapata hasira, akaona no way, hakuna tena umuhimu wa kuendelea kukaa na msanii ambaye ameniingiza kwenye matatizo makubwa namna hii hapa hivi, japokuwa kuna mengine nasikia aliambiwa ayafanye na alikuwa hajayafanya huyo Pipijojo, lakini hilo limeonekana kuwa kubwa zaidi. Na kwa upande wako tuambie comment yako ni ipi? Yaani kwa mfano ungekuwa wewe ndio unaona kabisa Pipijojo amepewa sharti kama hilo, unadhani rahisi sana kwake yeye kuweza kulifanya sharti kama hilo, au uamuzi aliofanya wa kukataa ndio ulikuwa uamuzi sahihi kwa upande wake? Comment yako ikihusika hapo chini utakuwa umetisha sana, lakini muhimu zaidi tusisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.